Hapa kwa ajili ya kusoma tamko la Wakristo Jimbo la Mbeya Magharibi KKKT Dayosisi ya Konde tarehe 4 mwezi wa 6 2022. Wakristo wa Mbeya Magharibi KKKT Dayosisi ya Konde tunatoa shukrani zetu za dhati kwa jaji na Mahakama Kuu Mbeya kwa maamuzi mema juu ya mstakabali mzima wa mgogoro wa KKKT Dayosisi ya Konde. Tamko letu. Kulingana na maamuzi ya mahakama yaliyofanyika tarehe 3 mwezi wa 6 2022 kuwa haitawezekana kuingilia mambo ya kidini kwa kuwa kuna mamlaka ya juu iliyowekwa ya kidini inayoweza kushughulikia migogoro yote ndani ya dini husika. Hivyo basi, Wakristo wote wa Jimbo la Mbeya Magharibi tunaendelea kutambua uongozi uliopo chini ya Dr. Edward Johnson Mwaikali. Tatu, kwa maana hiyo hatuto utambua uongozi mpya uliofanyika chini ya Askofu Frederick Shoo 22 tarehe 22 mwezi wa 3 2022 kinyume na utaratibu wa Dayosisi ya Konde. Nne, hatutaruhusu mchungaji yeyote aliyopo kwenye uongozi wa Askofu Edward Johnson Mwaikali kuondolewa na wala kupokea mchungaji mwingine atakayeletwa kinyume na uongozi tunaoutambua. Pia tutaendelea kuzilinda mali zetu zilizopo chini ya jimbo letu kwa nguvu zote zetu zote. Sita, hivyo basi kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 6 2022 tunatangaza rasmi kuwa tuliopo kwenye uongozi wa Dr. Edward Johnson Mwaikali tutaendelea na kuambatana naye mpaka muda wake wa uongozi utakapokoma kikatiba. Nakala Baba Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali, wakuu wa majimbo, wachungaji, mkuu wa mkoa wa Mbeya, RPC mkoa wa Mbeya na RCO mkoa wa Mbeya. Asanteni sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.